Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli, dhabdhabina kama William Samoei Ruto.
Wanasema kikulacho kinguoni mwako na ni kunguni. Basi kikulacho kilicho nguoni mwa Dr. Samoei Ruto ni Joho, baada tu ya Joho kuyazungumza haya yote kuhusiana na Ruto.
Ako na nafasi ya kuongoza pahali pazuri, kwa sababu ya kisiasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall, we will come for you my friend. Tuko na mdomo kama wewe, ukileta tunaleta, ukichoma tunachoma.
Na kando Joho akipiga onyo kali kwa wanaotegemea mitandao ya kijamii, na baadaye akapata majibu hapo hapo kwa wanaotegemea mitandao ya kijamii na kuitwa zingili.
Sasa kuna huu zingiri anaitwa Joho. Unaona venye anaongea? Anaongea upuzi sana. Huyu jamaa anasema ati internet haiwezi saidia Wakenya, ati watu wenye wanashinda Facebook, Twitter na TikTok ni mazingiri. Na niliwaambia Waulia ni watu wengine mazingiri sana. Sasa unaona huyu Oria anaongea nini? Huyu Oria anaongea nini? Huyu Oria anajua ni watu wangapi hapa Kenya wenye wako employed na internet. Anajua ni watu wangapi hapa Kenya. Anajua ni watu wangapi hapa Kenya wenye wanalipwa na Twitter, Facebook, TikTok. Hizo vitu anaongelea akitukana. Hizi mitandao zimeemploy watu wengi sana hata kushinda hii government ya upuzi yenye tuko nayo. Unaona? Na huyu zingiri anasema ati ata deal na sisi watu wa kuongea kwa mtandao. Ata deal aje na sisi? Ata deal aje na sisi? Tuko watu wengi. Utatuweka wote ndani.
Na haya ndio alizungumza kwa Ruto, na akasema yoyote ambaye ako na namba ya Ruto basi arekodi video hii na aweze kumtumia.
Kama kuna mtu ako na namba ya William Ruto, arekodi hii video mtumie. Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli, dhabdhabina kama William Samoei Ruto. Jana mimi nilipigwa na mshangao ati William Ruto amesema yeye akichaguliwa ataangalia mambo ya utendakazi wa bandari. Nilimwona nikashangaa sana, nikasema wewe ni muongo sana my friend. Sio wewe William Ruto alikuja Mombasa akanitusi mimi kama gavana wakati nilisema bandari inaenda, akasema oh, wewe hauna elimu. Nikamwambia kama elimu my friend, hapa ni headquarter na mambo ya bandari huwezi nifundisha. Na leo narudia namna hii, William Ruto ni yule yule mrongo, hana ukweli, mtu mbinafsi ambaye yeye anayasema yale ambayo yanamfaa yeye peke yake.
How unpatriotic can you be as Kenyans that even one of your own ako na nafasi ya kuongoza pahali pazuri, kwa sababu ya kisiasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall, we will come for you my friend. Tuko na mdomo kama wewe, ukileta tunaleta, ukichoma tunachoma. And also nchi hii, wacha niseme mimi, na kama wamejam wanaweza bust. Your Excellency, forgive me. This is the only country that someone takes to social media, anatengeza hapo kaburi, alafu anaombea viongozi mabaya, na unataka tukuangalie.
Juzi mliona wale wako Nairobi, airport yetu iko mbaya sana, imeharibika. Wawekezaji wametoka nje kuja kusaidia sisi kujenga hiyo airport. Rais akasema kama wananchi wamekataa, tumewacha. Sasa wale walikuwa wanapiga kelele, wapi maoni yenu ambayo kwa sababu airport lazima itengenezwe. Nchi hapa jirani yenu Tanzania wanafanya ni hiyo mwekelezaji kwa hiyo airport yao. Hawa ni wazimu. Tanzania ni wazimu. Kichwa imeruka hawa. Sasa lazima tutafute njia ya kusaidiana. Ya mwisho, Your Excellency.
Wewe Junet Mohamed, wacha tukuambie wewe Junet Mohamed, Junet Mohamed, Junet Mohamed, usifikirie tumesahau. Wewe ulitoroka na pesa ya maagent wewe wao wa Azimio, ulichangia pakubwa downfall ya Raila Odinga kwa presidency ya Kenya hapa ya 2022. Sasa unajipanga panga hapa, unafikiria tu kuona kitu ulikuwa unafanyia Babu Owino huko huko Homa Bay County. Ni vile watu wanu wajanja wako wanataka kupiga kelele mbele ya baba, na una bahati sana Ulitoka na Raila Odinga mkaendanisha pamoja. Ungebaki hapo nyuma ndio ungejua ujinga inaendaga na ujinga.
Ama wewe unakaa hapo, you've become an expert of everything. Everything. Now let me tell you why I have decided to respond to you. Because we go out there, Your Excellency. The last time I was with you in New York, mimi nilipanga wawekezaji kwa room. And 90% of the questions kuhusu kuwekeza katika Kenya were informed by some busy body participation on social media. Mtandao tu. Mtu anasema, "Oh, hii Kenya imezama." Kama umezama ni wewe, my friend, Kenya inasonga. Kenya inasonga. Kama umezama, umezama nani? Wewe. Na mimi nawaambia nyinyi kuweni kwa mtandao, sisi tuko kwa ground. Tuko kwa ground mbaya sana. Na ukituletea noma hapa ndio headquarter. Si namna hiyo? Wakileta noma, wakileta mbaya, wakileta noma, wakileta mbaya,